Ni katika Azimio la Umoja, yani wakati baba anaongozwa anakuwa rais wa tano, anaingia mheshimiwa pamoja na wageni wa
Halo, watu wa Butere, watu wa Butere oye! Watu wa Butere oye!
Oya!
Watu wa Butere oye!
Oya! Oya!
Mmefurahi leo?
Yeah.
Tuko na CS Eugene Wamalwa, tuko na party leader Wamunyinyi, tuko na deputy party leader Savula na tuko na kijana wenu Tindi Mwale. Mmefurahi? Mko sawa? Mko sawa? Nikisema harambee mnasema DAP, na nikisema DAP mnasema mwamko mpya, na nikisema mwamko mpya mnasema Azimio la Umoja. Ama namna gani? Harambee! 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 DAP! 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 Mwamko mpya! Mwamko mpya! Tumefika leo, tumefika leo. Haya, tuko hapa kwa sababu ya maadhimio ya kuweza kufungua hii ofisi, si ndio? Mumefurahi DAP kufika Butere? Mumefurahi? Fanya hivi mkono, twende fire! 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 DAP fire! CS Wamalwa fire! Tindi Mwale fire! Savula fire! Savula fire! Savula fire! Tuko hapa leo, si ndio? Haya, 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 haya. Watu wa Butere mko tayari? Mko tayari? Wapi makofi ya Eugene Wamalwa? Wapi makofi ya Wamunyinyi? Wapi makofi ya Tindi Mwale? Haya, tunasema asanteni sana kwa kukuja. Nadhani tuko na ratiba, tunataka tufungue ofisi rasmi, si ndio? Baada ya kufungua ofisi, si unajua tunaenda pale Sabatia stage, tunaenda kurindima siasa. Kwa sasa hivi nataka tufuate utaratibu vile nimepewa. Wageni wamewasili, si ni kweli? Nimemwona gavana wetu mtarajiwa Savula ako area. Haya, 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 watu wa Butere oye! Watu wa Butere oye! Watu wa Butere oye! Watu wa Butere oye! Oye! Mumeona kijana yenu Tindi Mwale? Wapi makofi ya Mwale? Makofi ya Mwale! Mumeona CS Eugene Wamalwa? Wapi nduru ya Wamalwa? Mumeona gavana wenu Savula? Wapi nduru ya Savula? Haya, nikisema harambee mnasema DAP. Haya, twende. Harambee! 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 DAP! DAP, sema kwa mkono. DAP!
Naweza kutuongoza kwa maombi.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu tumekusanyika na kwa uwezo wako tutaondoka. Mwenyezi Mungu tunakuomba kheri ya mkutano huu, uondoshe shari yake na utuletee kheri yake. Mwenyezi Mungu bariki viongozi wetu ambao wana azma ya kuongoza nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa taadhima kwa sababu sisi ni wanadamu na wewe ni Mola wetu. Utuongoze, utubarikie siku ya leo pamoja na viongozi wetu. Naomba kwa jina tukufu la Mwenyezi Mungu ya kwamba utadhamini na kufuata maombi yetu ya Allah. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu tudhamini kwamba wewe ni Mola wetu, sisi ni wacha wako. Kwa jina tukufu la Mwenyezi Mungu nakuomba na kuamini.
Kwa ufupi sana, waheshimiwa, karibuni. Ninasoma katika Waefeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Tunaelewa, tunajua mko hodari, lakini Biblia inawasihi mzidi kuwa hodari, muwe hodari katika ajenda zenu, kwa sababu msipokuwa hodari katika ajenda zenu, basi historia yenu haitasomwa vyema. Kwa hivyo muwe hodari. Ninaomba. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, utukuzwe milele na milele. Kwa mapenzi yako wewe utakuwa viongozi, na katika jina lako unawalete kwetu. Ndio hawa wamesimama hapa, sisi tuwakabidhi kwako. Roho wako Mtakatifu ashuke ndani mwao, awape mamlaka na madaraka, kwa sababu unapowachagua unawaweka kwa sababu ya watu wako. Wao wako na yale ya kufanya kwa ajili ya watu wako, twawaachilia kwako. Nyumba hii ambayo inafunguliwa mahali hapa, sisi twaitenga na kuitakaza katika jina lako, ya kwamba waheshimiwa wataingia mahali hapa kupanga, kufikiria, kujadiliana jinsi watakavyosaidia wananchi wa mji huu. Baba wa mbinguni, Roho wako Mtakatifu awe nao. Asante kwa safari yao mzuri kuwafikisha mahali hapa. Tena ninawaombea safari njema. Tengeneza midomo yao, uwape ndimi za ufasaha, kwa sababu Baba wetu kazi yao ni kuongea na watu. Na kuamini Baba, ninaomba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Harambee! Harambee! DAP! DAP! Mwamko mpya je? Asante sana. Sasa nimesema niseme kitu kimoja tu. Tukifungua ofisi yetu katika taifa la Kenya lote, katika taifa la Kenya lote, tangu tufungue Chui House Nairobi, hii ofisi ya Butere ni ya pili kufungua. Yaani nje ya Nairobi, nje ya Capital City, ofisi ya Butere ni ya kwanza ya DAP. Na ni muhimu tuseme hiyo tukifungua hii ofisi. Tutaenda kuzungumza huko kwingine. Kwa hivyo ni furaha yangu nichukue hii fursa kukata tape na kufungua hii ofisi rasmi kwa matumizi ya ofisi yetu ya chama cha DAP na Azimio la Umoja. Mungu aibariki na itumikie wale wafuasi wa Azimio la Umoja na wale wa DAP in particular. Harambee! Harambee! DAP!
National anthem ya Chui. DJ, please.
Haya.
Basi makofi.
Oh! Good bwana.
Yaani kumejaa. Natolea macho. Natolea macho. Aingia.
Wewe namna gani huyu nani?
Amamani bana. Ambia ache ujinga tena ni yeye sahi. Ameweza vidole kwa macho. Wewe unaenda kufanya nini huko? Boss, umejaa ndani bana. Angalia vile kuna farasi. Eh?